MCA kale wasiirnimo ma qaadan karo. Soo saas ma?
Wakazi wa eneo la Chewele wametoa tetesi zao, hasa hasa wale wanaomuunga mkono Mheshimiwa Yusuf Bile ambaye kwamba anagombea kiti cha wakilishi wodi wa Chewele Ward. Tetesi hizo ni kwamba wakazi wa eneo la Chewele kwa mmoja wamesema hawapingi maamuzi ya jamii kwa kiti cha ugavana, kiti cha ubunge, wakilishi wa kina mama au seneti.
Kuhusu Chewele Ward, ma MCA wanang'ang'ania, kila mtu anataka yake, anataka apate kura, lakini Chewele wananchi leo wamekutana wakasema, sisi hatuna haja kupinga gavana yetu ama MP yetu tu, tunapinga gavana wetu ambao mtarajiwa Nuh Nasir, wakati ambao anafanya rally asije akawa anakuja na MCA fulani.
Mimi nawahimiza wanasiasa na wazee wetu ya kwamba sisi hatutaki gavana rally yake aje na MCA yoyote.
Ila watatofautiana endapo watamuunga mgombea wote wa kiti cha wakilishi wodi wa Chewele. Hivyo basi wamewashauri viongozi wanavyotafuta viti tofauti tofauti kujitenga na siasa za Chewele, kwani wao msimamo wao ni ule ule wa Yusuf Bile, ila yupo kiongozi anaopigiwa upato na jamii na wazee na viongozi wengine. Hivyo basi viongozi wa jamii na wazee na wanasiasa kujitenga na siasa za Chewele.
Maneno inaenda kwa Governor Dr. Nuh Nasir, MP Yakub Adow, Woman Rep, Senator. Hii ujumbe wakiipata wasiipuuze, ya kuwa sisi tumeamua hatutaki governor ama MP ameshikwa kama kupe. Governor akikuja, akuja aombe kura kivyake. MP akuja aombe kura kivyake. Woman Rep vile vile, senator vile vile. Wakikuja kwa rally zao, labda tuipate MCA ndani ambao wamependekeza, hatuko na yeye kabisa. Na hiyo ni maamuzi tumeamua sisi watu wa Chewele, na hatutarudi kwa hiyo maamuzi. Ukipata hiyo habari, lala naye, amuka naye, na utembee naye. Ni hayo, si tuko pamoja kwa hiyo neno?
Cha pili, sisi kama timu Yusufu Bile tumeamua na hatuogopi chochote. Sasa MP yoyote atakayekuja, na huu ni uamuzi tuliamua kwa Yusufu Bile. MP anayetaka kura haje atuombe kura, na atakapokuja na MCA fulani, huyo ni muoga na kura hatumpi.
Yes. Sisi hatuna haja kupinga gavana yetu ama MP yetu tu, tunapinga gavana wetu ambao mtarajiwa Nuh Nasir, wakati ambao anafanya rally, asije akawa anakuja na MCA fulani ya kwamba anampigia kampeni ili akuwe naye. Hivyo hivyo tena tunataka tukatae tukiwa pamoja, MP wetu mtarajia Yakub Adow, wakati anafanya rally yake asikuje na MCA wote, aseme MCA huu ndo anafaa, huyu hafai, aje na rally yake. Akifanya hivyo mmoja wao, governor ama MP, sisi kwa hakika wananchi wa Chewele hatuko na wao. Kama wanataka tuwe pamoja, isipokuwa sio tuwapinge wao, tunawapatia kura yetu, kama ni MP, kama ni governor tu. Mahali ambao tutakuja kukosania, tukiona mmoja wao akikuja na MCA fulani ambao ndo anafaa, huyu mwingine hafai, saa hiyo nafikiri hali itakuwa vibaya, na hatukubali, na hatukubali mara 100. Kama watakuja na mtu huyo, nafikiri hata wao watapota njia. Yangu ni hayo tu, asanteni sana.
Tumeamua kwa kiti ya MCA ni Yusuf Bile, na hatuna budi ya kurudi nyuma. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Niliyoko nao kwa sasa na mandugu zangu ambao niko nao sasa ni baada ya kutembea kijiji kwa kijiji, jina ni Yusufu Bile. Hata mimi nikaona aibu, nikasema nabaki peke yangu. Nikasema haiwezekani. Basi nikafanya uamuzi, na si kama nimefanya uamuzi peke yangu, tuko wengi. Na siku hiyo ya kupiga kura ndio mtajua tuko
Iwapo hawatajitenga nazo, Wanasema kwamba zitawaletea madhara makubwa. Nimekuwa wako mdadisi Daud Khalif nikiripotia YouTube Khalif Live kutoka eneo la Chewele.